Tumbaku yenye zaidi ya thamani ya shilingi milioni 30 imekamatwa ikisafirishwa kwa njia za magendo katika wilaya ya Chunya mkoani Mbeya. Akitoa taarifa, mkuu wa wilaya ya Chunya Mayeka Simon Mayeka amesema tumbaku hiyo ikiwa kwenye marobota 184 imekamatwa katika roli ikitokea Lupa Tingatinga.
Hapa kama mnavyoona ndugu waandishi wa habari, kuna gari hapa ilikuwa limebeba tumbaku iliyotoroshwa kimagendo. Ilikamatwa tarehe 15 mwezi wa 7, tukawafikisha polisi, kesi ikawa iko mahakamani. Mzigo uliokamatwa ni mitumba 184 yenye uzani wa kilo 7870.49 yenye thamani dola za Kimarekani 13,438.71, na kesi ilipelekwa mahakamani. Sasa leo kwa kibali cha mahakama, kwa sababu zao la tumbaku huwa linapoteza ubora, mahakama imetoa kibali hii tumbaku iuzwe kwa mnada, na huu mnada umefanyika jana tarehe 1. Kwa hivyo ndugu waandishi wa habari, mnada ulivyofanyika, thamani sasa ya tumbaku kwa fedha za Kitanzania ni milioni 31,029,098.39. Hii imekuwa ni tatizo kubwa sana kwa utoroshaji wa tumbaku kwa sababu kubwa kama mbili au tatu. Kwanza, wanapotorosha tumbaku kama hivi wanakuwa wanadumaza mkulima, kwa sababu kwanza inakuwa inauzwa nje ya ule mfumo. Unajua zao la tumbaku linauzwa kwa mfumo maalum. Sasa ikiuzwa kwa nje ya mfumo, ina maana linaleta mzigo kwa vyama vya msingi, zile AMCOS, sababu vinakuwa vilikopeshwa fedha kwa ajili ya kuendesha ile zao la tumbaku. Sasa likiuzwa tofauti na hapo, ina maana ile fedha imepotea ambayo ilitakiwa irudi kwa ajili ya kugharamia zile gharama za kuhudumia zao la tumbaku. Lakini zaidi ya hapo, njia zinazotumia kununua bila vibali na wanakuwa hawana leseni, hata serikali yenyewe inakosa mapato. Kwa sababu ni lazima mnavyojua, kwa mfano zao la tumbaku kwa mkoa wa kitumbaku huu Chunya, unatupatia fedha nyingi ya halmashauri, na ndio inaweza kutusaidia kugharamia huduma za jamii na mambo ya maendeleo. Sasa pakiwepo na watu kama hawa wanazorotesha sana mapato ya halmashauri, na hivyo kama serikali hatuwezi kukubali hili jambo liendelee. Tutaendelea kuchukua hatua na tutaendelea kukamata, na kwa sababu kesi bado iko mahakamani hatutaeleza mambo mengi, tutaeleza tukio hili lililofanyika leo. Kuna hatua mbalimbali zitaendelea, lakini hili lililofanyika ni kwa ajili ya kunusuru hii tumbaku isipoteze ubora, tusikose kabisa. Kwa hiyo ndio maana imepigwa mnada. Kwa hiyo mimi napenda nichukue fursa hii kuambia wafanyabiashara na hasa wazao hili la tumbaku na hasa wakulima, inapotokea jambo kama hili, ukamataji wa namna hii linawaletea athari wao wenyewe, linawaletea athari, linaletea serikali, hata bodi yenyewe ya tumbaku. Kwa hiyo mimi ni waombe wakulima wa Chunya tuhimizane, tuwagundue na tuwatolee siri hawa watu wanaofanya biashara hizi za magendo, manake wanakwenda kutuharibia hata sisi wakulima wenyewe, na wanaweza unapoteza mapato ya serikali. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, inawezekana kuna watu wanashirikiana na watu wanunuzi wa haramu, na tunajua kwa mwenendo unavyoendelea tutaenda tunawajua taratibu na tutakomesha jambo hili lisiweze kutokea.
Faustin Mtweve kutoka bodi ya tumbaku ameipongeza kamati ya usalama wilaya ya Chunya kufanikisha kukamatwa kwa tumbaku hiyo.
Naitwa Faustin Mtweve kutoka Bodi ya Tumbaku Tanzania, tawi la Chunya. Kwanza nianze kwa kupongeza kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Tumbaku Chunya, ambao kiserikali ni wilaya ya Chunya, kwa kusaidiana kwa pamoja ili kunusuru mzigo ambao ungepotea. Kwa maana hiyo mkulima angepoteza kabisa, halmashauri ingepoteza pia, kwa maana ya serikali. Kwa hiyo tushukuru sana kwa niaba ya bodi ya tumbaku kwa wadau wote wa Chunya kwa kushirikiana kwa pamoja mpaka kufanikisha hili zoezi. Kwa hiyo pongeze sana. Kingine, tuzidi kushirikiana kwa pamoja kamati ya ulinzi na usalama Ya wilaya ambayo inatoa mchango mkubwa katika kukomesha hii biashara haramu ya magendo ili kukomesha hao walanguzi ambao wanaendelea, ambao wanakuja kwa kasi kubwa kwa namna hii.
Baada ya amri ya mahakama, tumbaku hiyo imenunuliwa na kampuni ya Premium kama anavyoeleza Amos Desderi kutoka timu ya ununuzi.
Naitwa Amos Desderi kwa niaba ya timu ya ununuzi. Naishukuru Bodi ya Tumbaku kuturuhusu kuja kununua tumbaku ambayo ilikuwa imepotea. Asante. Naona sio jambo zuri, lakini kwa sababu sisi tunanunua tumbaku Tanzania kihalali. Kwa hiyo kwa sisi tunafanya shughuli zetu vizuri ambazo haziko nje ya sheria. Naomba wakulima wa tumbaku Chunya wajitahidi kuuza sehemu husika tumbaku kwa njia halali ambao wasipoteze pesa zao.
Wilaya ya Chunya ni moja ya wilaya zinazozalisha tumbaku kwa wingi, ambapo kupitia ushuru halmashauri imejiongezea kipato, hivyo kufanya maendeleo ya wilaya ya Chunya kukua kwa kasi. Kutoka hapa wilaya ya Chunya mkoani Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, mimi ni Ezekiel Kamanga, MbeyaYetuOnlineTV.